Ukiangalia mwisho kabisa tunamaliza. Ukiangalia katika vyama vya upinzani vilivyokuwepo sasa hivi, ulikuwa CUF. Unaionaje CUF? Unahisi inaweza kawa vile ambavyo, kwa sababu tuliona pia ilikuwa kwenye mgogoro mzito, mgogoro umekwisha wa CUF. Unahisi CUF inaweza ikarudi vile ambavyo ulivyokuwa labda kipindi kile wewe ulivyokuwa unaiona?
CUF, mgogoro umekwisha, lakini naamini kwa ukubwa wa ule mgogoro lazima utakuwa umeacha makovu, na nafikiri viongozi wa CUF walitazame hilo sasa, waje na strategy ya kuhakikisha wanafanyaje ili chama chao kipate kutibu yale makovu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo naamini wakifanya hivyo wanaweza, hawatakuwa kama vile walivyokuwa, lakini wanaweza wakaanza vizuri taratibu taratibu. Uchaguzi huu wa 2020 unawezekana usiwe mzuri sana kwao, lakini 2025 wanaweza wakaja wakajipanga vizuri, wakawa ni chama kikarudi kwenye nafasi yake.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.